Nyinyi mliotoka Mto Mara kule, hiyo ni shida kubwa. Hiyo ni shida kubwa, na hakika matatizo hayo hayako Mto Mara peke yake. Kwa hiyo lazima tuwe mstari wa mbele kuweza kugundua mahali ambapo pana tatizo, ikiwezekana kulizuia mapema, badala ya kwenda huko sasa wakati tumechelewa, viumbe hai wameanza kufa, kama ni samaki au ni mifugo mingine, halafu ndio tunashtuka. Lakini shida nyingine ni utupaji wa mabaki ya plastiki. Hili nalo ni shida kubwa. Mnajua tulizuia aina fulani ya plastiki, ile mifuko ile. Lakini hata hapa Dodoma bado ile iliyotupwa enzi zile hatujafanikiwa kusafisha kabisa. Bado watu wetu wanakunywa maji, kama rafiki yangu pale akiwa kwenye basi, alafu hayo machupa ni kutupa tu. Tuna kazi kubwa sana ya kuelimisha wananchi wetu na wenye mabasi wenyewe kuhakikisha kwamba wana sehemu za kutupa taka ndani ya magari yao. Kwa hiyo wajibu wetu kama ofisi ni kuhakikisha kwamba huu muungano unadumishwa. Kwa hiyo nataka kuiomba sana wenzetu ambao ndio hasa tumewapa dhamana. Sisi tunasimamia tu kwa ngazi za juu, lakini wapo wale watendaji wa moja kwa moja. Mhakikishe vile vikao vya kamati ya pamoja kutatua changamoto pale zinapojitokeza, lakini pia na kuimarisha yale mazuri. Isije tu kuwa kwamba muungano ni wa kutatua matatizo tu, lakini tuimarishe na yale mazuri. Kwa vile vikao vya kamati nawahimiza sana vifanyike kama vinavyopangwa, tuzingatie ratiba. Tuna vikao vya ushirikiano kati ya serikali zetu mbili. Ni muhimu tuendelee kuratibu vikao hivi vya ushirikiano kati ya wizara mbalimbali, lakini pia taasisi. Lazima tuendelee kujenga undugu na urafiki na maelewano, sababu saa nyingine, mara nyingi unakuta ni ile chemistry ya wahusika tu. Waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano, waziri wa fedha wa Zanzibar, lakini na wengine upande wa biashara, waziri wa biashara upande huu, waziri wa biashara upande wa Serikali ya Mapinduzi. Kwa lazima tujenge mashirikiano na urafiki katika kufanya kazi.
Makamu wa Rais, naomba nikuhakikishie, mimi na wenzangu tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba ofisi unayoiongoza inaendelea kuwa kioo katika utekelezaji wa masuala yote ya muungano na masuala ya mazingira kama maelekezo ya serikali yanavyohitaji. Na kupitia taasisi yetu ya NEMC, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeweza kufanya mabadiliko makubwa. Sasa vyeti vya EIA tumevibadilisha mfumo, sasa tunatoa katika mfumo wa elektroniki. Hii inawapa fursa wadau wetu hasa wawekezaji waweze kufuatilia vyeti vyao kwa urahisi hata kule walipo, waone kimekwama wapi, na jambo hili limekuwa jambo jema. Lakini hata hivyo tumeweza kuunganisha sasa kutoa elimu kwa maafisa mazingira wetu katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa kwa kufanya mkutano ule takribani wa siku 3, lengo kubwa kuwa na ajenda ya pamoja ya kimazingira. Tunafahamu changamoto za mazingira bado ni kubwa ndani ya nchi yetu, lakini tutaendelea kubeba maelekezo yale ya viongozi wakubwa, viongozi wetu wakubwa mnaotupatia. Lengo letu kubwa ni kwamba kuifanya ofisi hii na hasa nchi yetu kwa ujumla wake, kwa sababu tukijua ajenda ya mazingira ni ajenda yenye changamoto kubwa sana. Sisi kazi yetu ni kutekeleza maelekezo yote ambayo viongozi mnatupa, kwa lengo kubwa ni kwamba adhima ya serikali ya kuwahudumia wananchi katika masuala ya muungano na mazingira yaweze kutimilika kama vile serikali ilivyokusudia.